Kufufuka kwa Yesu, Pasaka, Pasaka, Pasaka. Pasaka ya mwaka huu ni tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2018. Haleluya. Pasaka, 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 Pasaka. Kufufuka kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Haleluya. Ni Pasaka, ni Pasaka, ni Pasaka, ni Pasaka. Haleluya. Yesu alitamka hivi: nitakapoinuliwa juu nitawaita wote, watu wote, nitawaita, nitawavuta wote waje kwangu. Jumbe ambaye tunaenda kujifunza ni huo. Nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. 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 Hilo ni neno ambalo Yesu alikuwa anawatangazia wanafunzi wake waweze kuelewa. Kwa hiyo ulipofikia ukawadia wakati wa Pasaka, ukaja ule wakati aliokuwa anautamka, anauzungumza kwamba kwa wakati huu umewadia. Hichi ni kipindi kilichowadia. Na hichi kipindi aliwaambia kitakuwa fursa nzuri sana katika maisha yenu. Kitakuwa ni kipindi kizuri sana katika maisha yenu. Mkiona nainuliwa juu, haleluya. Ukiona nainuliwa juu, mkiona nainuliwa juu katika msalaba, mkiona nainuliwa juu, ujue huo ni wakati ninauvuta ulimwengu unakuja kwangu. Ninawavuta wanadamu wote. Tena hatamki wa kabila moja, hatamki wa dini moja, anatamka watu wote. Nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Ni Yohana 12 mstari wa 32. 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 Hili ni neno ambalo Yesu alilitamka akizungumza juu ya wanafunzi wake waweze kuelewa nini ambacho anaenda kufanya. Alikuwa anazungumzia mauti yake, na katika mauti yake ndio alikuwa anatangaza msamaha kwa ulimwengu. Alikuwa anasamehe watu dhambi zao, alikuwa anachukua dhambi za ulimwengu. Alikuwa anatangaza uponyaji katika magonjwa yao. Alikuwa anatangaza upatanisho katika maisha yao. Alikuwa anatangaza urejesho, haleluya, katika mambo yote ambayo waliweza kuharibiwa. Na katika kuinuliwa juu tukaweza kujifunza jana katika semina yetu ya Pasaka kwamba akatamka pia katika Yohana ile 10, akatamka katika ile Yohana 12:24 akasema kwamba chembe ya ngano isipokufa haiwezi kuzaa mazao mengi. Chembe ya ngano isipokufa haiwezi kuzaa mazao mengi. Kwa hiyo chembe ya ngano hii ilipokufa, Yesu alipokufa akazikwa, alipokufa akazikwa, maana yake ni kama mbegu iliyopandwa, na alipandwa kwa muda wa siku 3, na alipokuwa ardhini muda wa siku 3, alipopandwa, alipozikwa maana yake alipandwa, alipozikwa maana yake alipandwa, alipozikwa maana yake alipandwa, na alikaa ndani katika moyo wa ardhi kwa muda wa siku 3, na siku 3 alifufuka. Siku 3 alipofufuka ndio anasema sasa, wakati amefufuka, ile mbegu sasa imeota, na kama imeota sasa inazaa mazao mengi. Haleluya! Kwa hiyo sasa sisi ni mazao yaliyotokana na mbegu ambayo ni Yesu Kristo Bwana. Haleluya! Ile mbegu inaitwa mbegu iliyo bora. Mbegu iliyo bora. Umezaliwa kwa baba yako na mama yako, umetokana na viuno vyao kimwili. Kiroho tunapozaliwa mara ya pili, umetokana na mbegu ya Yesu Kristo. Haleluya! Kiroho umeokolewa, umetokana na mbegu ya Yesu Kristo. Mbegu moja inapopandwa, inapoota, huwa inazaa mazao mengi. Kwa hiyo katika Pasaka Yesu Kristo alipopandwa, alipozikwa, siku ya tatu alipofufuka, manake ameota. Sasa Wakristo, unaposema Kristo, unaposema ni Kristo, yani wewe ni tunda, ni zao la Yesu ambaye ni mbegu iliyofufuka. Haleluya! Ndio maana akasema kama si kufufuka kwa Yesu, imani yetu bure, isingekuwepo. Ushindi wetu ni kufufuka kwa Yesu. Haleluya! Ushindi wetu ni kufufuka kwa Yesu. Ushindi wetu ni kufufuka kwa Yesu. Kuinuliwa kwetu ni kufufuka kwa Yesu. Haleluya! Kwa hiyo kama kanisa Wewe uliyepata neema ukamjua Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, umetokana na mbegu iliyo bora. Umetokana na mbegu iliyo bora. Haleluya. Sema nimetokana na mbegu iliyo bora. Sema kwa sauti, nimetokana na mbegu iliyo bora. Nimetokana na mbegu iliyo bora. Nimetokana na mbegu iliyo bora. Tulisoma katika Isaya 53 mstari wa 11 hadi 12 jinsi ambavyo Yesu anasema ataona mazao ya taabu yake na kuridhika. Kwa katika Pasaka Yesu anapoangalia tumeketi hapa, tuna shukurani Yesu alivyotuponya, alivyotuokoa. Anapotuona anatutazama na kuridhika, nafsi yake na furahi, nafsi yake na furahi, moyo wake una furahi. Hayo ni matunda niliyoyataabikia. Oh, haleluya, Yesu ni Bwana. Anaangalia anasema hayo ni matunda niliyoyataabikia, hayo ni matunda niliyoyataabikia, hayo ni matunda niliyoyataabikia. Kwa hiyo ninataka nikwambie, elewa thamani wako kuanzia leo. Sema nielewe thamani wangu. Wengi wanasemaga hasa leo usiangalie sana hali ya familia ulikotokea. Wewe ni two in one. Haleluya. Ni mtu mmoja ambaye sasa kuna ameshughulikiwa na uzao aina mbili. Kwa hiyo wewe umezaliwa na wazazi wako wa kimwili na kuna uzao wa kiroho umetokana na mbegu iliyo bora. Haleluya. Mbegu hiyo ni Yesu Kristo. Ukisikia amezikwa, amepandwa, ukisikia amefufuka, akachipuka baada ya siku tatu. Haleluya, baada ya siku tatu. Kwa hiyo katika fuka kwa Yesu amechipuka, na sisi ndio tukaokolewa kupitia yeye, sisi ndio tukapatikana kupitia yeye. Sisi ni matunda yanayotokana na mbegu ya Kristo. Haleluya. Sisi ni matunda yanayotokana na mbegu ya Kristo. Haleluya. Mbegu ya Kristo, mbegu ya Kristo, mbegu ya Kristo, mbegu ya Kristo. Haleluya. 11. Ningependa na nahimizwa nisome ujumbe huu kwa haraka sana. Akasema hivi 11, akasema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Akisema atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu. Kwa hiyo sehemu pamoja na wakuu, na wewe ndio kwa ajili yako, yani yote ya kwa ajili yako. Naye atagawanya nyara pamoja na walio hodari. Haleluya. Kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hawakosao. Walakini alichukua dhambi zetu, dhambi za watu wengi na kuombea wakosaji. Sasa haya ni matunda ambayo tunazungumza katika Yesu Kristo Bwana. Tunaposoma katika Efeso 1:18 hadi 22 unakutana na ujumbe hapo katika mstari wa 19. Efeso 1:18 hadi 22 unakutana na ujumbe hapo mstari wa 19, anasema sasa, yani tumepokea ubora. Ule mstari wa 19 unazungumzia tumepokea ubora wa utendaji kazi zake, tumepokea ubora. Haleluya. Ndani yetu tumepokea ubora. Haleluya. Sema nimepokea ubora. Nimepokea ubora. Hebu ongea kwa kuchangamka, nimepokea ubora. Nimepokea ubora. Kuwa na kiwango, kuwa mtu wa kiwango. Nimepokea ubora. Kwa hiyo kama katika familia ulikotokea, ulikozaliwa kimwili, yaonekana hawakuwa na jina, lakini katika kuzaliwa mara ya pili umezaliwa katika mbegu iliyo bora. Umezaliwa na mtu aliye hodari, mtu ambaye ni shujaa, ni hodari, ambaye anasema amenyang'anya nyara pamoja na walio hodari, nyara zile pamoja na walio hodari ya kukabidhi wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninasema nina kiwango cha ubora. Sema nina kiwango cha ubora. Nina kiwango cha ubora. Sema kwa sauti, na kiwango cha ubora. Hebu simama, sema kwa sauti, nina kiwango cha ubora. Nina kiwango cha ubora. Kwa hiyo siseme kitu moja, nasema mimi ni mtu wa hivi hivi tu, mimi ni mtu wa hivi hivi tu, tena nimezaliwa ni nini, mtu wa kukataliwa tu. Kwa jina la Yesu aliye Bwana, kama umepata neema ya kujua Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, umepata uzao ulio bora. Na kama uzao ulio bora, Yaani umezaliwa katika kifahari. Umezaliwa kiufahari. Umezaliwa kiufahari. Umezaliwa kiufahari. Umezaliwa kiufahari. Umezaliwa kiufahari. Ni uzao ulio bora. Haleluya. Tangaza tena, mimi ni uzao ulio bora. Mimi ni uzao ulio bora. Haleluya. Hebu jiangalie kifuani kwako, jiangalie mkononi kwako, jiangalie. Wewe ni uzao uliye bora. Kama ulikuwa unajiangalia angalia, unajiona mpaka wengine wanasema mimi ni mdudu tu. Wewe sio mdudu. Umezaliwa kwa mbegu ya Yesu Kristo. Yesu baada ya kuzikwa akakaa kaburini siku tatu, wakati afuka siku tatu, neema ya Mungu, neno la Mungu linasema kwamba amechipuka, amefufuka, na sasa mbegu hii imeshaota, na kama imeshaota, mimi ndio matunda yake. Haleluya! Mimi ndio matunda yake. Mimi ndio matunda yake. Haleluya! Si mtumishi wa kawaida. Haleluya! Oh glory, haleluya! Sio mtumishi wa kawaida. Baada ya Yesu kufufuka katika wafu akaanza kutesa kwa zamu. Sasa ni kutesa kwa zamu, kutesa kwa zamu. Sema kutesa kwa zamu, say. Oh, haleluya! Wewe sio mtu wa kawaida. Hii Pasaka imebadilisha maisha yako. Sasa mtazamo wako unabadilike. Mtazamo wako unabadilike. Mtazamo wako unabadilike. Mtazamo wako unabadilike. Mambo aliyoyafanya Yesu katika maisha ya mwanadamu sio kawaida. Kwa hiyo hapa ninasema kwa kupigwa kwake tumepata msamaha wa dhambi. Kwa kupigwa kwake tumepatanishwa na amani yetu. Kwa kupigwa kwake tumepatanishwa na Mungu, tumepatanishwa na wanadamu, na pia tumepatanishwa na vitu. Tumepatanishwa na vitu. Nataka nikwambie tumepatanishwa na vitu. Uliitwa maskini, lakini anasema yeye anachukua maskini wako. Anachukua maskini wako ili uwe tajiri. Nazungumza kwa imani na hiyo halisia katika matendo. Mtazamo wako unafunguliwe. Pokea mtazamo kwamba Yesu alichukua dhambi zako, magonjwa yako, alichukua maskini wako, alichukua hali yako duni. Sasa wewe ni mtu mwenye jina. Jina hilo liambatane, liendane na hali yako ya maisha. Liendane na hali yako ya kimaisha. Pokea mtazamo huo katika jina la Yesu. Inuliwa kuwa msomi mkuu. Inuliwa kuwa mfanyabiashara mkuu. Inuliwa kuwa mtumishi wa viwango. Inuliwa kuwa mfugaji wa viwango. Inuliwa kuwa mkulima wa viwango. Inuliwa kuwa wa viwango katika maeneo yote katika jina la Yesu aliye Bwana. Hii Pasaka inatutambulisha kiupya.
Amen.
Pasaka inatutambulisha kiupya. Pasaka inatutambulisha kiupya. Ndio maana aliokolewa ametoka kijiji cha ujamaa. Mungu amempa neema. Amempa neema. Hakuna aliyezaliwa mtaa wa Bomani akamnyanyapaa aliokolewa kijijini. Ndio maana anatesa kwa zamu hapa, nimeokolewa kijiji cha ujamaa. Lakini unasikia sasa anatesa mataifa. Nayumbisha Marekani. Nahubiri injili mataifa yote ya Afrika. Nahubiri mataifa ya Ulaya. Nahubiri Marekani. Yesu, nguvu ya ufufuo imenitoa kijiji cha ujamaa, ikanitambulisha. Huyu ni mtumishi wa kiwango, ana kiwango cha ubora, ana kiwango cha ubora, ameshikamana na nguvu ya ufufuo ya ubora, ni mbegu aliyezaliwa katika ubora. Kwa hiyo unaponitazama uzao wa Ngoy Ngoy, ghafla ninaweza nikachange nikamwambia kwa sehemu na wani ni wa kwao na kwa sehemu sio wa kwao.
Amen. Amen.
Kwa sehemu uzao wa Ngoy Ngoy ni wa kwao, kwa sehemu sio wa kwao.
Amen.
Katika mbegu hii ya Yesu Kristo Bwana nimezaliwa katika bora. Kwa hiyo ninaweza kufanya vitu mpaka uzao wa Ngoy Ngoy kanishangaa, mpaka Wanyaturu wakanishangaa, mpaka Watanzania wakanishangaa, mpaka Waafrika wakanishangaa, mpaka mataifa ya ulimwengu wakanishangaa, kwa sababu ninatembea na nguvu ya kiwango cha ubora wa kimbingu ambaye ni mataifa yote. Ndio maana siri hii anakuambia unapokamatana nayo, anakuambia sasa enenda ulimwenguni kote. Yaani ni nguvu iliyokamata dunia na ikatisha dunia chini ya mamlaka yake. Kwa hiyo na popote pale. Nilienda siku moja, nilipofika Marekani mwaka jana, mmoja kaniambia umetoka Afrika, unakuja kuhubiri Amerika, unaweza kuhubiri hapa, unaweza kuhubiri hapa. Hakujua. Nikakwambia muda kupita, mke wake alikuwa na mapepo, akaambiwa apewa shuhuda. Kuna mtu mmoja Mtumishi mmoja amekuja kutoka Afrika, Mungu anamtumia kiwango cha kipekee. Akaja, alipokuja Mungu akamfungua na aliteseka miaka mingi, Mungu akamponya. Mungu alipomponya akaenda akampa shuhuda mume wake kwamba namshukuru Mungu nimeteseka miaka mingi. Mtumishi wa Mungu mmoja ameniombea kutoka Afrika, ni mgeni mgeni, sio kama unaweza kumjua, anaitwa nani, Ngoy Ngoy. Kumbe wiki mbili zilizopita tulikuwa na huyo mtu ananiuliza maswali ya kipuzi. Umetoka Afrika, hapo unavyoona unaweza kuhubiri katika habara kama hili, unaweza kuhubiri hapa Amerika. Hakujua kwamba nguvu ya ufufuo imewatoa watu vijijini, wamekamatana na nguvu ya viwango. Haleluya. Wamekamatana na nguvu ya viwango. Nataka nikwambie popote uliposikiliza ujumbe huu, kama umekutana na neema katika jina la Yesu aliye Bwana, umekutana na nguvu ya kiwango. Na wewe umezaliwa katika kiwango, umezaliwa katika kiwango, umetokana na mbegu iliyo bora, na wewe uko kwenye kiwango cha bora. Umetokana na mbegu iliyo bora, uko kwenye kiwango cha bora. Nguvu hii haiangalii sura ya mtu, haiangalii elimu ya mtu.
Amen.
Ndio maana hapo wakaja wakachanganya mitume, wakaja wakachanganya mitume, wakafanya miujiza yao kwa jina la Yesu, wakafanya miujiza yao. Ghafla Mungu akamtokea mtu mmoja, akampa ufunuo. Alipompa ufunuo Kornelio akaona vitu hivyo, anatoa sadaka zake, yuko kwenye ibada, Mungu akamfunulia mambo makubwa. Kaambia mwite Petro atakuelekeza zaidi. Petro anakuja, anatafutwa, anakuja, anaambiwa Kornelio, mimi nimeona maono haya na haya na haya, Mungu amenionyesha hivi na akaniambia hivi. Wakati anaongea hivyo, Roho Mtakatifu akamwambia Mtume Petro kwamba anachosema Kornelio ni ukweli. Ghafla hapo jamani, kafungua kinywa huku limeshikwa na mshangao. Hakika nimetambua Mungu hana upendeleo. Kwa kila mchae yeye hukubaliwa naye.
Naye. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapokutana ukizaliwa na mbegu hii ya ubora ya Yesu Kristo Bwana aliyefufuka katika wafu, ukikutana ukazaliwa na Injili katika jina la Yesu, ukazaliwa na Injili katika jina la Yesu aliye Bwana, wewe tayari umezaliwa na mbegu iliyo bora. Na kama umezaliwa na mbegu iliyo bora, wewe uko kwenye kiwango cha ubora. Kwa hiyo kama yeye ni Yesu wa mataifa yote, na wewe ni wa mataifa yote, ni wa mataifa yote. Kinachotakiwa ufundishwe, uelewe, ufundishwe, kubaliane na ukweli huu. Usipokubaliana na ukweli huu, utabaki kuwa kijana wa kijiji, utabaki kuwa kijana mtaani leo zubazuba. Lakini ukikutana na ukweli huu, popote ulipo, Mungu anakufungua. Sababu shetani aliteka watu mitazamo yao. Kwa hiyo unapotazama unajiona wewe ni mtu wa kiwango cha chini, hufai. Lakini nguvu hii tuliyokutana nayo, damu ya Yesu imetutakasa. Yesu amefuka, tumezaliwa na mbegu iliyo bora. Na kama tunatokana na mbegu iliyo bora, wewe uko kwenye ubora wa kipekee. Mahali pote unafiti, karibu kwenye kiti chako na ubarikiwe. Nataka tumpe Mungu heshima kwa kusimama kuwa sisi ni mbegu iliyo bora. Na vitu vyako vile vile unaweza kuvifanya katika viwango vya bora. Yohana 8, Yohana 8, Yohana 8:28 hadi 30. Yohana 8:28 hadi 30. Yohana 8:28 hadi 30. Anasema hivi, basi Yesu akawaambia, Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, mimi ndiye, na ya kuwa mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye, na sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyo nifundisha ndivyo ninenavyo. Haleluya. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, Mungu Mwenyezi. Haleluya. Hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Haleluya. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini, walishuhudia ukweli huu. Sababu kweli wakati wote ukweli unaposema huambatana sambamba na nguvu ya kudhihirisha ukweli huo. Aliposema haya, wakasema unachokisema ni kweli. Na wakasema huu ni wakati na sisi kuinuliwa. Huu ni wakati na sisi kuinuliwa. Ndio nakwambia, huu ni wakati na wewe kuinuliwa. Huu ni wakati na wewe kuinuliwa. Huu ni wakati na wewe kuinuliwa. Tumeshashuhudia wakati huu Yesu ameshainuliwa.
Yesu amekufa, amefufuka, na tumeshashuhudia katika haya mbele yasema, na tumepokea ubora wake, tumezaliwa katika ubora wake, na huu ni wakati wa kuinuliwa kwako. Huu ni wakati wa kuinuliwa kwetu. Tumshukuru kwa ajili ya haya. Haleluya.
Amen.
Shukuru kwa ajili ya haya. Akasema Yohana 3:14, Yohana 3:14, Yohana 3:14 anasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hili nataka nikuzungumzie, nikwambie kwamba walisubiri sana kuinuliwa kwa Yesu. Waliposikia nabii huu, watu walikuwa wanasubiri Yesu ainuliwe na wapokee neema ya kuinuliwa. Haleluya.
Amen.
Wapokee neema ya kuinuliwa. Glory, haleluya.
Amen.
Tunaendelea. Bwana Yesu Kristo ameshainuliwa juu tayari kwa wokovu wetu. Bwana Yesu ameshainuliwa juu tayari kwa wokovu wetu. Ameshainuliwa juu tayari kwa uponyaji wetu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo ameshainuliwa juu tayari kwa wokovu wetu. Na kwa kupigwa kwake tumeokolewa na tumeponywa. Kwa kupigwa kwake tumeokolewa na tumeponywa. Haleluya. Kila aliyeumwa na nyoka tumtazame tuweze kupona. Umeumwa na kitu gani? Katika hizo wakati ule wako jangwani waliambiwa kila aliyeumwa na nyoka amtazame yule nyoka aliyeinuliwa juu, na kila aliyemtazama alipata kupona. Na kwa imani katika jina la Yesu aliye Bwana, wewe ukiwa umeumwa, una tatizo lolote, una shida ya aina yoyote, umechanganyikiwa katika maisha kwa hali yoyote ile, ninataka nikuzungumzie kwamba Yesu ameshainuliwa juu, tumtazame.
Amen.
Tumtazame, ni wokovu wetu, ni uponyaji wetu. Haleluya. Ana uponyaji wetu, ana wokovu wetu. Kila aliye kifungoni katika kifungo chochote cha adui anawekwa huru katika jina la Yesu aliye Bwana. Haleluya. Kila aliyekuwa na huzuni na kilio, masikitiko, anapokea kicheko na furaha na amani katika moyo wake. Haleluya, Yesu asifiwe. Kila aliye na huzuni na kilio, masikitiko, Yesu anampa furaha na amani. Sasa anasema msalabani amebeba huzuni zetu, amebeba masikitiko yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo tunapokea amani yetu, tunapokea furaha yetu. Haleluya. Kila aliyedharauliwa na apokee heshima yake katika jina la Yesu. Kila aliyedharauliwa, yeyote aliyekudharau, sikiliza ujumbe huu, shikamana na neema hii ya Yesu katika jina la Yesu. Kila aliyekudharau, Mungu Yesu alichukua madharau yote, alichukua fedheha yote. Mungu anakupa heshima. Ninatamka kwa kusikiliza ujumbe huu, Mungu na akuondolee fedheha kwenye uso wako. Mungu akuondolee kudharauliwa, akupe heshima. Pokea ubora, akutangaze katika ubora wa heshima, akutangaze katika ubora wa jina lako, akutangaze katika ubora wa baraka zako, akutangaze katika ubora wa jina lako, akutangaze katika ubora kuwa umetokana na mbegu ya bora. Na Mungu adhihirishe neno hili katika maisha yako katika jina la Yesu. Na mara zote Mungu anapojifunua katika neno lake ndipo napokea mambo yaliyo yako. Na siku ya leo tulisema kwamba miezi mitatu, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, tulifundishana tukaweza kuandaa kupitia mafundisho, na tunasema tunahitaji kwenda viwango vingine kwa sababu wewe umezaliwa katika bora. Sikiliza, wewe umezaliwa katika bora, wewe umezaliwa katika bora. Sikiliza, wewe umezaliwa katika bora, na kuna vitu ambavyo Mungu amekusudia katika maisha yako.
Amen.
Yale ambayo Yesu alikuwa anayapigania na yatafuta ni kwa ajili yako. Ilikuwa ni kwa ajili yako, si kwa mwingine, ni kwa ajili yako, si kwa mwingine, ni kwa ajili yako. Alikuja kwa wale walio chini wainuliwe, waliokuwa chini wainuliwe, waliokuwa hawana kitu wawape vitu, waliokuwa maskini kasema mnaweza kufanikiwa, waliokuwa mahali ambapo hakutambulika yeye aliweza kuwatambulisha. Aliinuliwa juu, alianza maisha ya chini, aliishi kiwango cha chini, yani maisha yake mpaka siku ile wanamtesa, Wanamsulubisha, walitemewa mate mpaka na watu ambao walionekana hawana majina, wale watu ambao waga wanakemewa kemewa kila mahali mtaani, lakini wenyewe walipata nafasi ya kwenda kumzomea na kwenda kumtemea mate. Lakini ilikuwa ni stahili yao wafanye hivyo ili achukue kudharauliwa kwao, ili achukue udhaifu wao, ili achukue unyonge wao. Na alipoinuliwa juu, ndio aliwaambia, siku nikiinuliwa juu, nyi subirini tu, yafanyeni yote, lakini siku nikiinuliwa juu. Yaani aliwaambia subirini, siku nikiinuliwa juu. Aliwaambia siku nikiinuliwa juu, nitawavuta wote kuja kwangu. Nitawavuta wote kuja kwangu. Nitawavuta waheshimiwa wote kuja kwangu. Matajiri wote kuja kwangu. Weusi kwa wote kuja kwangu. Wa mijini wa vijijini nitawavuta kuja kwangu. Wasomi kwa matajiri nitawavuta kuja kwangu. Ni Bwana wa wote wenye mwili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo ni Bwana wa wote wenye mwili.
Amen.
Ni kimbilio lao. Ni kimbilio letu. Ni msaada wetu. Ni wokovu wetu. Ni jibu letu. Ni msaada wetu. Ni uponyaji wetu. Ni faraja yetu. Ni mwokozi wetu. Na kwa kupigwa kwake tumepona. Na kwa kupigwa kwake tumeokolewa. Tumepatanishwa na amani yetu. Tumepatanishwa na furaha yetu. Amepatanisha mambo mengi ambayo mwanadamu alifarakanishwa nayo na shetani. Kila aliyedharauliwa apokee kuheshimiwa katika jina la Yesu. Kila aliyekuwa maskini apokee neema ya utajiri. Kila aliyekuwa maskini apokee neema ya kuwa na vitu. Kila aliyekuwa na kitu, unapompokea Kristo unapokea neema ya vitu. Unapokea neema ya vitu. Sikilize, itikia amina kubwa kutoka moyoni. Unapopokea neno hili, unapokea neema ya vitu. Kuna wakati wa kuandaliwa. Sasa umefundishwa, umeelewa, akili yako na ifunguke. Mtazamo wako na uwekwe sawa. Huu ni wakati. Wewe ni wa kiwango, wewe ni wa ubora. Akili yako ifikiri katika ubora, mipango yako iweke katika ubora, utendaji wako weke katika ubora. Bwana Yesu Kristo ni Bwana wa viwango. Ndio maana hata vazi lake baada ya kumua amemzika, waliligombania. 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 Pokea ubora wa kiwango na vitu vya kiwango viwe vyako. Haya mambo ninakupa na utabirie maisha yako. Haya mambo ninakupa na utabirie maisha yako. Utabiri maana yake nini? Unafundishwa neno, umeshaliamini. Kuna wakati unaomba maombi ya kutabiri. Kama uishivyo Yesu katika kufa na kufufuka kwako, mbegu yako ndiyo iliyonizaa mimi. Mimi nimetokana na wewe. Ni tunda lililo bora, ni mtumishi aliye bora anayetokana na kiwango chako. Natangaza maisha niliyo nayo sio yangu, maisha kubambikizwa katika jina la Yesu. Achia maisha yako. Unajua kuna maisha shetani alibambikiza watu. Alibambikiza watu. Alibambikiza. Umewahi kusikia kuna watu wanabambikiziwa kesi? Wanabambikiziwa kesi. Unaona kabambikiziwa pia maisha sio yako. Uwe na sura yako. Uwe na sura yako. Uwe na sura yako.